Kama sasa huyu
Peter Salasya mwenyewe.
Peter Salasya mwenyewe nilimwacha na miezi 3
So sasa unaweza mjua mkipatana?
Na roho safi damu.
Ama ulimuona kwa TV ukaona mnafanana ukaamua kusema wewe ni babake?
Awe naye ni nini unanisumbua?
Lazima tujue mzee.
Kwani unaweza tupa damu yako?
Ulikuwa unajua sasa. Peter Salasya akikuja hapa mzee utafanya nini?
Yeye mwenyewe ndio ataniongoza kile kenye nataka.
Peter Salasya jua atakuja hii area, najua atakuja kukutafuta, utamwambiaje?
Mi najua hako hapa na Peter Salasya hayuko na Mbale saa hii.
Aha. Ako wapi? Sasa ni MP, anaenda na magari mingi mingi kubwa kubwa.
Mi naona kubwa kubwa, nataka ninunulie gari kwa Naikana.
Aha, gari akikununulia utafanya nayo nini? Le. Na sasa mzee, juu mpaka kucheka. Hebu cheka kwanza kidogo watu waone. Angalia kamera pale.
Sasa
Angalia kamera, angalia kamera.
Peter Salasya, mbona mimi naona yeye saa hii ni dume?
Angalia pale ongea na Peter Salasya. Angalia pale kwa kamera muongeleshe.
Ngoja saa hii naona Peter Salasya ni dume. Sasa mimi nilimwacha akiwa katoto kadogo, tukiwa na Mbale, nikiendesha gari ya Jagari, Isuzu ya kubeba pamba,
Sasa Peter Salasya utamwambia aje?
akuje anitafute
Mimi na yako imetrend mzee. Unafanana na Peter Salasya kabisa. Kuna watu wanasema wewe ni baba wa uongo, kuna wanasema wewe ni real. Wewe uko aje? Hebu niambie ukweli yako.
Sasa wewe mbona unafuatilia vitu wenyewe wenyewe na wewe uko na mama yake?
Mimi lazima nifuatilie ndio nijue ukweli kama wewe ni the real father ama tu ni kufanana.
Sasa mimi ni real father.
Real father.
Nilimwacha na miezi 3.
Na tangu siku hiyo wewe ulioa bibi mwingine ama
Airil maghdubi alayhi manadwale amen ila ila ilahu wala hayukayu nata kudusi la tolala nahumun malna filislahu idau bilmini alahuma baina aidihim ma kalikau wayunituna bishei minimini ila bima wasia kursifu samawati wa ard wala wadhu bilamani lali.
Mzee ameombea Peter Salasya ni wa dini ya Kiislamu hata. What's up, what's up, what's up, what's up, what's up guys? Welcome back to Kenya 360 News manze. Na niko na ule mzee mwenye na trend sana ati baba ya Peter Salasya. Mambo vipi?
Mama niko poa na baba Salasya anitafute anikute hapa kwa Munene hapa kwa Naikana.
Aha. Aha. Aha.
Kuna hoteli inaitwa Pork.
Pork.
Inaitwa Sit Fish.
Aha.
Tunakulanga hapo.
So mzee, unajua kitu moja mzee, una trend kwa saa hii. Unajua una trend? Juu kuna video moja ili trend pale ukiwa ati unasema wewe ni baba Peter Salasya.
Sasa si ndio mimi.
Wewe ndio the real father ama
Lili father wakuja tuende ile inaitwaje ile DNA.
DNA? Aha.
Akuja tuende tupimwe na yeye.
So unataka kusema DNA ikifanywa wewe utapatikana ni baba ya Peter Salasya?
Na roho safi. Kwanza nilimwacha akiwa na miezi 3.
Miezi 3. Siku mlikuwa mnaishi wapi mzee?
Tulikuwa naishi Busia na Mbale.
Busia na Mbale. Na sasa mzee, juu mpaka kucheka. Hebu cheka kwanza kidogo watu waone. Angalia kamera pale.
Sasa
Angalia kamera, angalia kamera.
Peter Salasya, mbona mimi naona yeye saa hii ni dume?
Angalia pale ongea na Peter Salasya. Angalia pale kwa kamera muongeleshe.
Ngoja saa hii naona Peter Salasya ni dume. Sasa mimi nilimwacha akiwa katoto kadogo, tukiwa na Mbale, nikiendesha gari ya Jagari, Isuzu ya kubeba pamba,
Sasa Peter Salasya utamwambia aje?
Akuje anitafute. Mimi naitwa Mzee Shabani.
Mzee Shaban.
Baba yake anaitwa
Hebu muongeleshe Kiluhya kwanza ndiye aone kama damu zina.
Enze kobolanga, enze ruranga Busia.
Aha. Aha.
Ne ichano onyorano bwana.
Aha.
Enze ruranga Samia. Urire. Ewe icha obolanga nze ndahanga kwa Munene.
Aha. Aha. Aha.
Tirum. OTC. Ewe ichanga OTC. Nayo ichanga ruranga Munene ariena.
Aha.
Naye anya kunyoraho.
Sasa mzee, hiyo umemwambia aje juu mimi sijaelewa Kiluhya.
Wewe, mimi nimemwambia akuje, akiuliza kwa Munene atanipata.
Hapo.
Mimi nakuanga Naikana hapa.
Siku hizi unafanya nini mzee? Tangu toke huko kwenye ulitokaga, siku hizi unafanya nini?
Bwana, mimi nakuanga hapa kubangaisha bwana.
Kazi gani unafanya huku?
Hapa security kwa Naikana.
Eh?
Security kwa Naikana. Na mimi sio mtu ya security na niko na watoto nimezaa.
Sasa Peter Salasya. Ati mliachana. Hebu nielezee historia ya Peter Salasya ndio watu wakuja. Hiyo story yako imetrend mzee. Unafanana na Peter Salasya kabisa. Kuna watu wanasema wewe ni baba wa uongo, kuna wanasema wewe ni real. Wewe uko aje? Hebu niambie ukweli yako.
Sasa wewe mbona unafuatilia vitu wenyewe wenyewe na wewe uko na mama yake?
Mimi lazima nifuatilie ndio nijue ukweli kama wewe ni the real father ama tu ni kufanana.
Sasa mimi ni real father.
Real father.
Nilimwacha na miezi 3.
Na tangu siku hiyo wewe ulioa bibi mwingine ama ulienda?
Nilioa bibi mwingine na dada yake mwingine ako Mombasa.
Anaitwa?
Anaitwa Akinyi, nilioa bibi Mjaluo.
Aya, ulioa bibi Mjaluo Akinyi.
Akinyi ndiye ako na Nissan mbili nafanya Mikindani.
Ni mtoto wako pia? So unataka kuna
Na mwingine anaitwa Mase Nyawera.
Mase Nyawera, ai kwani mzee uko na watoto wengi aje?
Bwana, mimi nilichanganya bwana.
Angalia kamera.
Mimi nakuambia nilichanganya. Mimi si mtu ya mimi watoto niko na mingi. Sasa juzi ndio ndugu yangu hii mwenye Mololine anaitwa Githinji akaniambia nisanye watoto yangu yote niwapeleke nyumbani waone nyanya yao. Sasa watoto wengine nilitupa.
Ai, sasa kuna watoto wao wako unajua na kuna wenye hujui.
Ni wengi. Kama sasa huyu
Peter Salasya mwenyewe.
Peter Salasya mwenyewe nilimwacha na miezi 3.
So sasa unaweza mjua mkipatana?
Na roho safi.
Ama ulimuona kwa TV ukaona mnafanana ukaamua kusema wewe ni babake?
Damu. Wewe naye ni nini unanisumbua?
Lazima tujue mzee.
Kwani unaweza tupa damu yako?
Ulikuwa unajua sasa ni mbunge?
Sasa wewe si ndio umetrace mpaka ukajua ni mbunge bwana, mimi siko.
Ni mbunge. Hebu cheka pale watu waniambie kama wewe unafanana na yeye. Cheka kabisa.
Mimi nakuuliza Father Salasya, baba, nani?
Muulize.
Mbona unanitupa hivyo bwana, hata kama nilikuacha na miezi 3?
Peter Salasya akikuja hapa mzee utafanya nini?
Yeye mwenyewe ndio ataniongoza kile kenye anataka.
Peter Salasya juu atakuja hii area, najua atakuja kukutafuta, utamwambiaje?
Mimi najua hako hapa. Na Peter Salasya hayuko na Mbale saa hii.
Ako wapi? Sasa ni MP, anaenda na magari mingi mingi.
Mimi naona kubwa kubwa.
Kubwa kubwa.
Nataka ninunulie gari kwa Naikana.
Gari akikununulia utafanya nayo nini?
Nitaandika mtu mimi nikulange bonus. Nikulange bonus.
Nini ingine unataka kuletea? Unajua sasa hii ni kuambia, unaambia watu wa share hiyo video mpaka ifikie Peter Salasya. By the way, kama una watch hii video, make sure imefikia Peter Salasya manze, kwa sababu kuna mzee anasema yeye ni babake real biological father.
Hata nimetoa
Haya, toa kofia na ucheke, smile kamera ndio watu waamini.
na kuambia kusema ukweli. Huyo ni mtoto yangu real.
Cheka ndio tuone kazi inaingiana.
Huyo ni real my son. Alafu ni mwerevu kama mimi. Mimi si kusoma, mimi nilisomea Bulanda Primary School. Na nilifika St. Paul Samkura, nilifika tamu ya pili sikuona seko.
Haukuona nini?
Sikumalizia form 2.
Ai, kwa nini sasa mzee?
Bwana magendo ilikuwa mingi sana Busia. Ndio tulipatana na mama yake.
Oh, hapo ndipo mlipatana.
Pesa.
Pesa.
Ilikuwa mingi.
Watu wanasema wewe mzee ati wewe uliachilia Peter Salasya huku mlea na ndio sasa saa hii unalia na saa hizi yako yani bilionea na wewe una kitu. Unakubaliana na hiyo?
Sasa ameandika.
Watu wameandika kwenye mtandao.
Sasa kama ni hivyo, Mwenyezi Mungu ambariki na aendelee hivyo hivyo. Hata kama hataki kunisaidia, yeye aendelee leo wajukuu.
Wewe unataka kusaidia nini na nini ingine?
Mimi nataka Nissan moja hapa kwa Naikana.
Uko
Au niandike dereva.
Oh, wewe kazi yako ikuwe ya?
Ni kuangalia. Bora yeye aseme aangalie mimi sana.
Kitambo ulikuwa unafanya nini mzee?
Wapi?
Kitambo ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa NYS. Kutoka NYS nikaenda kazi ya magendo. Sasa nilikuwa naendesha kirauni. Nilikuwa navaa kirauni mimi. Mimi si mjinga. Alafu wakati nitoa kazi ya kirauni nikaenda kazi ya magendo. Boda. Busia mimi ni grupu ya kina George Bunde.
Group ya kina George Bunde.
Na wengine wanaitwa Peter wa Whiting. Tuko wengi. Hata wengine walikufa. Na mimi nilikuwa boxer Busia.
Ai, ulikuwa unapiga na boxing Busia? Na kwenyu mzee kuna mtu alikuwa na roho ya kukua, mtu anaweza kuja kukua MP ama?
Sasa ni ile mtu anaozaanga watoto unaangukia. Ile kubangaiza. Sasa huyu mtoto huyu nataka nimuone tu, hata asinipe chochote.
Unataka watu wanataka tu kuonana na Peter Salasya tu.
Peke yake kwa macho.
Mkionana
asinipe chochote.
Watu wanataka tu kumuona umsalimie.
Na tuende DLA.
Na muende DNA. Guys, mnasikia mambo imechemuka.
Huyu ni mtoto yangu mbunge.
Huyu ni mtoto wako mbunge? Wow. Unajua wewe ndio una trend sasa hivi mzee.
Mwacha akiwa na miezi 3.
Uliacha Peter Salasya akiwa na miezi 3.
Akiwa na miezi 3. Akiwa kadogo hata akanijui. Sasa hata anijui.
Sasa hakujui.
Sasa anijui.
Peter Salasya mwenyewe hakujui.
Labda tuonane kwa sura hivi. Ya exhibit. Hapo Peter Salasya atanijua.
Sasa hivi Peter Salasya anavaa masuti, anaenda na magari kama 10, na wewe unalala nje. Na wewe unalala nje.
Naye Ababu Namwamba ni president yangu.
Ati Ababu Namwamba ni president yako?
Kutoka Samia.
Kutoka Samia.
Nze rurange yo bwana. Nze ruranga Busia.
Guys, nawaambia huku kumechemuka. Huyu ndio mjamaa na trend ati ni baba ya Peter Salasya manze. Cameraman, hebu muangalie kutoka chini. Zoomisha kamera kutoka chini.
Kiatu umevaa mpaka imeraruka.
Ati zoom kiatu.
Zoom kiatu itumwe huko.
Na longi.
Na longi pia. Mimi navaa ya pikipiki. Navaa ya nduthi.
Ya nduthi.
Na niko
Na gazeti, na mzee nakuona na gazeti. Hii gazeti by the way guys, wacheni niwaambie. Mzee amekuwa akiona Peter Salasya kwa gazeti.
Na hii ni ya Harambee Star vile waligonga mtu jana. Walinifurahisha sana.
Walikufurahisha kiaje?
Walidunga mtu, walidunga goli ya goli.
By the way, mzee anapenda kusoma gazeti.
Ya taifa.
Mzee anapenda kusoma na juu mzee uliniambia unajua kusoma? Ama tu ni gazeti unachukua unaona tu picha.
Bwana, Star ya ua Goliath.
Hebu. Cameraman, hebu weka hapa kwa gazeti tuone.
Star ya ua Goliath.
Star ya ua Goliath.
Kwanza tulipiga hii watu wanaitwa sijui Morocco hii.
Na unajua sasa acha nikuambie Peter Salasya alikuwa kwa machi ya Harambee Stars, ulimuona? Alikuwa jana huko kwa Harambee Star.
Na yeye ni mjinga kwa sababu hakuja kunitafuta. Mtoto wangu.
Sasa unataka aje? Tukimpata tumwambie nini?
Akuje anitafute mwenyewe.
Muongeleze na Kiluhya. Ongelesha Peter Salasya na Kiluhya.
Enze kobolanga bwana ichanga bwana unyorerano bwana. Enze ruranga ano holanga ano kana ikana. Mugate. Ewe icha onyorerano nayo tulomalomanga nawe sa.
Cheka. Angalia kamera ucheke, cheka.
Yani
Niambieni hapo wanafanana na Peter Salasya, hebu cheka.
Nani?
Wewe.
Si ndio ni mtoto yangu.
Cheka.
Huyu ni kama Wambua.
Wambua.
Mwingine
Sasa mtoto mzee, sasa kwa kijumla uko na watoto wangapi wenye ujuko nao wangapi?
Bwana niko na mingi. Lakini tusiambie ati niko na watoto wengi. Najua niko na ingine inaitwa Wambua, nilizaa naye mwingi huko. Kanaendesha basi huko.
Atuliza mpaka Wambua na weko nje. Kwani ulikuwa na bibi wangapi mzee?
Hapana.
Bibi wenye umeshaoa ni wangapi?
Mimi ile shida nilikuwa naye ni kuhanyanya.
Angalia pale uniambie watu ati shida ilikuwa gani?
Mimi nilikuwa kwa nyanya. Sasa mimi watoto nimezaa kweli.
So
Na niko strong, hata sasa nakulanga ugali. Hebu Peter Salasya kwanza nitumie pesa ya ugali.
Angalia pale umwambie.
Wewe Peter Salasya. Tumia baba pesa ya ugali.
Ugali Unakulaga wapi?
na samaki. Kwa Munene.
Kwa Munene na jana ulitoa vita.
Ni mpaka narusha pesa.
Kwa nini?
Kwa sababu ya hasira, hata yeye anakuwaga na hasira kama mimi.
Oh, na mlielewana. Nileta pakio na vita mlielewana.
Yeye ndio liniletea. Lakini mimi nilirusha pesa kwa huyo jamaa. Huyo jamaa mwingine alikuwa ana gari ya white KBX. Huyo jamaa sio mtu. Huyo hafai.
Amekukasirisha?
Alinikasirisha.
So ujue sasa mzee, nikuulize, Peter Salasya akikuja hapa na magari yake, utafanya nini?
200 Kwanza naendesha moja.
By the way guys, mzee ananiambia anajua kuendesha magari. Peter Salasya, kama unaweza tafutia mzee kazi ya dereva.
Sio anitafutie, Ni akuje na moja hapa ya kifahari.
Mwambie.
Nibebe wanaume wakiona hapa. Waone nilizaa mapema. Nikule bonus.
Na wewe ulikuwa unajua utazaa mtoto, mtoto atakuja kukua kiongozi.
Hata Obama ni mtoto wa kando. Na amekuwa president ya Amerika.
Angalia pale uambie.
Unasikia? Barack Obama amekuwa president ya Amerika, ni mtoto wa kando, na kuna mwingine Mchina anaitwa Obama pia. Engineer. Wote ni wa huyo mzee. Sasa na Mungu anasaidianga mtoto wa kando. Mungu anambariki.
So wewe huko ukijua huyu mtoto wako wa kando mwenye uliacha atakuja kukua kitu kubwa.
Hata sina habari.
Sasa ndio unastuka kusikia anaongoza.
Imagine.
Utaambiaje wale wazee wanataka watoto wadogo?
Sasa
utawapea message gani wenye wanataka watoto wanakuja wanafanikiwa?
Watoto ya kando wako sawa.
Angalia kamera uwaambie.
Mimi nakwambia watoto ya kando wako sawa sana.
Sawa kwa nini?
Ni werevu kuliko wenye umezaa na bibi yako.
We, mnasikia vile mzee ananiambia guys. Hebu cheka kidogo, mimi nataka tu unacheka naona sura ya Salasya.
Nakwambia hivi, watoto ya kando ni werevu kuliko watoto wenye nimezaa. Hao wengine wanifaidi. Lakini huyo nikipatana na yeye, yeye akuje na gari kwanza niendeshe gari yake, hata kama ni gari ya kifahari. Mimi ni dereva wa 81, 82, 83.
So wewe ni dereva kabisa.
Kabla nimzae, unajua nilikuwa nafanya kazi ya magendo.
Aya. Kazi ya magendo ni gani?
Busia.
Hiyo ni gani hiyo sielewi.
Magendo.
Hiyo sielewi ni gani?
Kazi ya kupeleka mzigo Busia.
Aya.
Unarusha Uganda.
Oh. So ulikuwa tractor mkali, dereva mnoma sana.
Kwanza nilikuwa nabeba na lori ya Onyango Maleba.
Ati ya Onyango Mareba. Guys, mnasikia? Wewe baba Peter Salasya leo ndio tuko naye hapa live bila chenga na anatuambia vile aliacha Peter Salasya atakiwa na miezi 3.
Gari ya Onyango Maleba mnachukua pale, unaona ukitoka kama unatoka Nambale, unaona Teachers College. Nabeba lori tatu hapo, mimi ndio naendesha moja. Mpaka ipitie kwa DC huko chorochoro iende Sofia. Magendo.
We.
Huyo mtoto ni mtoto mdogo, lakini Mungu ambariki.
Oh, ombea yeye. By the way mzee, kama mjui anakuwa Muislamu na anataka kuombea Peter Salasya. Nataka uombee Peter Salasya kwa uongozi yake mzee.
Mimi nitamtolea dua yangu, lakini sio hapa.
Si ungemuombea tu kidogo. Ajo, by the way baba ya Peter Salasya anaombaga sana. Nataka aombe. Omba ndio amini unaombaga. Ndio mpaka Peter Salasya asikie unamwombea penye yako akuja atembee.
Peter Salasya ni mtoto yangu na ni mbunge.
Si nataka umuombe ndio aone mpaka unamuombeaga penye yako. Muombe.
Najua sasa lazima niweke mkono hivi.
Ombea Peter Salasya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ila ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu Silato la nahumun malna filislahu idau minimini alahuma baina aidihim ma kalikahu wa yunituna bishei minimini ila bima wasia kursifu samawati wa ard wala yu'uduhu hifdhuhuma ilali.
Mzee ameombea Peter Salasya ni wa dini ya Kiislamu, hata alikuwa ametoa kofia. Lakini mzee, wacha niwaambie kitu moja. Mzee amekuwa akitafuta Peter Salasya na hii base ya Tao kenye nilituma nifuatilie mzee. Nimesikia watu wakimuita sana Peter Salasya.
Ni mtoto wangu, ni mbunge.
Anafanana na Peter Salasya, amekuwa akitrend. Na mimi nikaamua nione kama ni reality, tukuje tuoji mzee manze. Na mzee haya amekuwa akisoma mpaka stories za Peter Salasya, anatafuta kwa mikutano zenye Peter Salasya yako, akienda ampati. So ikabidi nimekuja live hapa tuone kama Peter Salasya anaweza kuja kuona, pengine ni budake, sijui.
Mbunge wa Nambale, mbunge wa Mumia Nambale, area Mamboleo huko Buyofu.
Eh? Eh. Eh. Buyofu. Yeah. So guys manze, tuko na buda yake hapa na nataka tukitoka kwenye live kwenye studio zetu manze, nataka bado aongee Kiluhya, asalimie Peter Salasya na ambie Peter Salasya akuje base. Ongeza Peter Salasya.
Naye holanga ewe Peter Salasya oriena bwana, sikubonere mwana kuriranga nende miezi 3, naye sikuboneyekho bwana.
Aha. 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 Aha.
Within you are so young. Sikulu tukhola otie mwana wafe. Ewe ichanu onyorekho bwana. Urire enze kubolanga ewe icha onyorere anu bwana. Nze nja kunyorena, ndamunyorena.
Olena. Haya, sasa nataka ucheke. Kuja karibu cameraman, mzee akicheka tuone. Karibu ndio watu waniambie hiyo sura kama si ya Peter Salasya. Cheka mzee. Alafu musalimie sasa.
Wanawewe orie.
Ehe, wewe ni baba ya nani?
Orio Baba Salasya original.
Cheka.
Ndio new brigade.
Eh?
Mbunge original.
Eh. Na unaishi wapi saa hii?
Mimi
Eh.
ai bwana, hata nyumba karibu imefungwa, hata nyumba imefungwa.
Eh? So Peter Salasya kukomboleka nyumba.
Nyumba imefungwa kule Junction ya Kitengela.
Jackson na Kitengela. So manze guys, manze tulikuwa hapa na Buda Peter Salasya mwenye ana trend manze. Huku kwa street inaitagwa Buda Peter Salasya, ametrend sana na nikasema nikuje nifuatilie story yake manze. Ndio, na hivyo ndivyo iko. Mimi naitwa Safara Gathimiti. Wacha tupatane siku nyingine, wakati mwingine. God bless you, God bless you so much.